Nizungumzie mradi wa Liganga wa chuma na mkaa. Kama wabunge wengine walivyosema, kwanza niwapongeze sana sana serikali kwa kuuweka mradi huu kuwa mradi wa kielelezo. Wamefanya hivyo, umeanzia awamu ya 4 na awamu hii imeweka umuhimu mkubwa zaidi. Ni kweli kwa uhakika mradi huu, uchimbaji wa chuma ni nguzo muhimu na ni sekta mama kwa kweli. Ni viwanda mama au viwanda vya msingi, kwa sababu ukiwa na chuma hivi, jengo hili liangalieni tu, thamani yake ya robo tatu ni chuma. Sasa uone chuma inavyohitajika nchi hii. Kwa hivyo tutakavyoharakisha utekelezaji wa Liganga wa chuma kupitia mkaa ulio karibu na Liganga utasaidia sana nchi hii. Angalieni hata maendeleo ya nchi za Ulaya zimetokana na chuma wakati wa Oliver Twist. Angalieni maendeleo ya India, Mahalanobis alifungwa, lakini chimbuko la uchumi wa India leo ni mradi wa chuma kule India. Kwa hiyo naomba tuone hilo, fikirieni kama reli hii ya kati inayojengwa sasa hivi chuma chake kingekuwa Liganga, ni kiasi gani cha ajira kingebaki Tanzania, ni kiasi gani cha manufaa makubwa ya uchumi yangebaki Tanzania. Kwa hivyo naomba sana tuangalie mradi huu ambao unaelezwa toka nikiwa shuleni hata kabla. Ninaomba utekelezaji wake uende kwa haraka, na ninaomba sana miradi kama hiyo, incentives zinazoombwa mziangalie. Tunaweza tusipate faida, lakini baadaye maendeleo ya kiuchumi na ya viwanda yatakuwa ni ya upesi zaidi kuliko tusipoangalia. Iron and steel industry ni chimbuko jamani ya maendeleo yote duniani. Angalieni chuma tutakachoagiza nje na kitakavyojenga ajira na uchumi wa nchi ambazo zinatuletea. Hayo tunawanyima wa Tanzania, lakini nikimwangalia waziri na nikiangalia azma ya serikali ya awamu ya 5, sina wasiwasi na nina hakika tunataka bati zitoke hapa, misumari itoke hapa, kila kitu ambacho kinataka chuma kitoke hapa. Chuma kina multiplier effect, sina neno la Kiswahili kitakachofanya kinanufaisha sekta zingine kwa haraka. Naomba serikali harakisha utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa vile vile kuongelea biashara. Naomba serikali ijitahidi sana kuweka mazingira bora ya kufanya biashara nchini. Tumejitahidi toka miaka iliyopita, lakini sasa tuendelee na jitihada hizo. Jambo kubwa ambalo linafanya sasa biashara iwe ya shida, waziri wa fedha yuko hapa na furahi, mzunguko mdogo wa fedha, lakini ziwe fedha ambazo zinakubalika, zisiwe ni fedha chafu. Na nasema kama cash haipo, biashara haitakuwepo. Kwa hiyo serikali iangalie ni namna gani mzunguko wa fedha utaongezeka ili biashara iende na nchi yetu iendelee kupata faida kutokana na biashara. Lingine ni mazingira ya uwekezaji. Na mimi ni declare interest hapa, nilikuwa waziri wa uwekezaji. Mazingira ya uwekezaji yakiwekwa sawa, viwanda hivi vitaenda kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nitalishauri hapa na ambalo limeanza na najua wizara nayo na serikali kwa ujumla inafanyia kazi ni kuwa na one stop center. Hatuwezi kuwa na taasisi mbalimbali ambazo zimetawanyika ukafikiria kwamba mwekezaji atakuwa na uvumilivu aweze kuona kwamba atabaki hapo na hela zake zinabaki benki alafu hazimletei faida, hata kubali hivyo. Kwa hivyo naomba tuharakishe hii one stop center ianze kufanya kazi. Lakini vile vile ni mengine ni unaona ukimkamua ng'ombe kabla hajaanza kutoa kama humlishi hutapata maziwa. Kwa hiyo wawekezaji tuwawezeshe ili waweze kuwekeza. Naomba sasa niongelee juu ya viwanda Hanang. Hanang ni eneo la kilimo. Kwa hiyo viwanda ambavyo Vitatakiwa pale ni vya kilimo, lakini sisi tuna limestone kwenye ukuta wa bonde la Ufa nyingi sana, na hakuna mahali patakuwa na bei na gharama nafuu kutengeneza simenti kama Hanang’. Lakini kuna mwekezaji amekuwa anaomba kuwekeza pale mpaka anakata tamaa kwenda Singida, lakini hatapata mazingira mazuri kama ya Hanang’. Ukuta ule wote una limestone, alafu Itigi kuna gypsum ambayo inatakiwa ni chini ya kilomita 100. Fikiria Dar es Salaam inapata gypsum wapi? Fikiria Mtwara inapata gypsum wapi? Kwa hiyo naomba sana kiwanda hiki kiweze kuanzishwa na tumfanye yule mwekezaji awe na matumaini, na kwa hivyo tusimzungushe. Ninapenda kusema kwamba birokrasi au ile urasimu unapaswa utumike kuwezesha viwanda vianzishwe. Urasimu unapaswa utumike kurahisisha uwekezaji. Ninaomba tusitumie urasimu kuzuia wawekezaji kuwekeza, ama nchi yetu haitapiga. Nataka niseme kwamba Tanzania ni ya pili Afrika katika ukuaji wa uchumi, na ninaipongeza serikali kwa hili.